Mambo vipi? Welcome to episode number 13, na naomba niongelee FOMC kiundani zaidi. Na FOMC hii ni Federal Open Market Committee ambayo iko chini ya Benki Kuu ya Marekani. Okay? Sasa hii hapa inakuwa, hii ni news, remember that. Kama ilivyo GDP, kama ilivyo interest rate tulivyotoka kuzungumza, hizi ni economic indicators ambazo ndo news zenyewe. Okay? Kwa hiyo nimeona nielezee pia hii. Hizo inakuwa scheduled 8 times per year. Okay? 8 times per year. Okay? Tumeelewana? So kule nyuma ukisikia kwamba GDP growth imepanda, ukaenda kwenye zile website zetu kaonekana kwamba GDP growth imepanda, that means USD is strong. Okay, ikiwa strong it means kama ni USD card you have to buy USD card. Tukija kwenye interest rate, ukisikia interest rate kwamba these guys wame raise interest rate, that means kwamba uchumi unafanya vizuri and therefore that currency lazima itafanyeje? Currency itakuwa more strong. Kwa hiyo kama ni USD card you have to buy, kama ni Euro USD you have to sell. Remember that tunasemaga kwamba buy the base, sell the quote when a currency is strong, when a base currency is strong. Okay? Hicho ni kitu cha msingi sana. Tukija kwenye FOMC sasa, FOMC hawa jamaa ndo wanakaaga alafu wanapanga interest rate tupandishe au tushushe. Kwa hiyo these guys wao wanatoa overview ya what is coming next, okay? Na hawa jamaa wanakaa mara 8 kwa mwaka. Okay? Sasa kuna kuaga na ile federal funds rate. Wakisha release hawa jamaa after 3 weeks ndo wanaanza kukaa na kuanza kudiscuss masuala ya interest rate tuyaweke vipi, okay? Sawa. So unaweza ukaenda Forex Factory ukaangalia FOMC wamekaa na what they discussed. Unaweza ukaenda kwenye website ya Central Bank ya Fed na utakuta speech kabisa wanazungumza na zile documents, okay? So these guys wao wanakaa wana vote ili kuset ile interest rate kwamba ikae wapi, okay? Another indicator inajulikana kama inflation, mfumuko wa bei. Sasa kule kwenye news hautakutana na inflation, ila utakutana na zile measures ambazo zinatumika kupima inflation ambazo ni CPI na PPI, okay? So inflation ni nini? Inflation ni mfumuko wa bei. Sawa? Pale unavyokuta kuna general increase in prices, hiyo ndo inflation. Na hii inapelekea kuwa na very very low purchasing value ya ile pesa, kwamba unahitaji pesa nyingi kununua kitu kidogo, kwa purchasing value iko chini ya ile pesa. Naomba tukadiscuss measures of inflation. Ni vitu gani tunavitumia kupima kama inflation iko juu au iko chini? Ni measures index, hizi tunaziita index, zipo mbili, kuna ya consumer na kuna ya producer. Okay? So kuna CPI pamoja na PPI. Naomba tuanze na CPI ambayo ni Consumer Price Index. Ukienda Forex Factory hii utakuta imeandikwa kama news. So hii ni lagging indicator. Okay? Na hiyo tunasema ni mabadiliko ya bei ya bidhaa na huduma, sawa, depending na consumers. Consumers wananunua kwa gharama gani? So these guys wana record ili kufahamu either consumers, sisi sasa, wewe ambao unaenda sokoni kununua nyanya ndo consumer, okay? Alafu kuna producer yule anayezalisha kule anauza vipi, alafu akiuza anakuja anawauzia hawa wengine, ndo sisi tunaenda kununua, okay? So zile changes the price, mabadiliko ya gharama ya bidhaa na huduma kwetu sisi consumers, sawa, ndani ya mwezi yanakuwa recorded in form of CPI, sawa. So hii ni sawa sawa na measure of cost of living changes, okay, kwamba maisha sasa hivi yamekuwa magumu, that means consumers wanalalamika, wananunua kwa bei kubwa. Sasa nani ambaye anaripoti huyu? Hapa anayeripoti anajulikana kama Bureau of Labor Statistics, okay? Na hii CPI inayozungumzia ni CPI ya Marekani, okay? So this is US Bureau of Labor Statistics, okay? Lakini hii sasa kuna vitu ambavyo I include, okay? Kwa mfano, it doesn't include social security, taxes, income or investment in stocks, bonds or life insurance. Hivi vitu vyote, almost this are the assets, are not included katika CPI, they are not recorded, okay? Lakini sasa zile kodi Zile kodi, achana na kodi za mabonds, za stock, hapana. Tunaongelea zile kodi za sales. Kwa mfano una duka unauza, ile kodi unayolipa TRA ile inakuwa included pia kama sehemu ya CPI. Okay? Sawa. So hii inakuwa released monthly, sawa. So almost released monthly about 16 days after the month ends. Unaweza ukaangalia kule kwenye Forex Factory kwenye CPI. Nenda katafute news imeandikwa CPI, wanaeleza pale kwamba hii news itakuwa released lini tena. Okay? So that is not difficult. Sasa PPI yenyewe ni ya producer. So these guys wanachofanya, wanaenda kwa producer. Okay? Kuangalia in form of wholesale level, maana yake bei ya jumla jumla. Okay? Kwamba bei ya jumla jumla wanauza vipi? Haya makampuni yanavyokuwa yanauza kwa wafanyabiashara ambao wanaenda kusambaza kwa consumers, bei yao iko vipi? So hii ni PPI, Producer Price Index, ili kufahamu bei zina vary vipi. Okay, so hii PPI huwa inaonyesha kwamba this month bei ya vitu fulani ilikuwa hii, this month ilikuwa hii. So kama inapanda au inashuka, these guys wa central bank wanatakiwa kukaa na kusema like, I say inaonekana PPI imepanda au CPI imepanda, that means sasa mfumuko wa bei kidogo unazidi kuongezeka, inflation inazidi kuongezeka. So what we should do, let's raise this interest rate. Okay? So these guys mara nyingi wanaangalia sana hizi producers sectors ambao wana produce in wholesale level, achana na wale kule wa retail. So these guys wanakuja kuangalia before hazijafika kwa wateja wa rejareja, wanakuja wana track bei huku. Okay? So hii inakuwa released monthly almost 13 days baada ya mwezi kuisha. Hicho ni kitu cha msingi msingi sana. Naomba katika episode hii tuishie hapa, alafu katika next episode tutaendelea na another economic indicator ambayo ni balance of trade. Asante sana kwa kunisikiliza. Don't leave out, stay here.